Naona na enjoy.
Mbona nakupigia simu zangu upokei? Sina kuuliza wewe, mbona simu zangu upokei?
Mambo gani wewe unafanya? Mambo gani? Eh? Mimi wale ni wateja wangu na waheshimu. Unakuja kuniharibia wateja.
Kwa nini upokee simu zangu? Kwa nini upokee simu zangu?
Simu imesha chaji.
Simu imesha chaji, mara imesha chaji, mara mbovu, nikuelewe nini sasa?
Sijaja nayo kazini simu yangu leo. Sikiliza. Acha ujinga. Acha ujinga.
Ah, unasema simu imeharibika, simu hiyo unayoita ni nini? Hiyo nini?
Nilisahau.
Kutokuwa na chaji na
Sikia. Heshimu ofisi yangu. Wale ni wateja wangu wanaonifanya mimi niishi. Umenisikia? Umenielewa? Iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho. Alafu kuhusu mahusiano mimi na wewe si nishakwambia basi. Yaani tangu ulete mambo yako ya ndoa ndoa tu. Ah, eti mimi nioe. Sijioni kabisa kwenye ndoa. Ndio maana nikwambia mambo ya ndoa mimi sihitaji. Achana na mimi. Unapoteza muda wako. Mimi na wewe basi. Wala wateja wangu. Ondoka kama vile.
Samani kaka, walokuja ni nani?
Ah, huyu alikuwa mteja wangu wa zamani. Eti siku hizi anunui juisi hapa lakini ana wivu. Sema nini? Fanya.
Na mambo mengi sana, ila nimeheshimu wito wako, ndio maana niko hapa.
Ya, kwanza na mimi nishukuru kwa wewe kunipa hiyo nafasi kwa sababu mimi mwenyewe na mambo mengi kweli. Lakini nikasema nitoe nafasi yangu kukutafuta wewe ili tuzungumze. Na lengo langu sio baya, ni kutaka kuokoa maisha yako kutoa dunia ulipo kuleta dunia ya sasa hivi.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Si ni Baisa?
Baisa kafanya nini?
Nataka uniambia hujui Baisa kafanya nini?
Hapana, ningekuwa najua nisingeshangaa.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Una kila sifa. Baisa bwana, kwanza anapenda kuishi kwa wanawake sana kwa sababu hana makazi. Lakini pia Baisa, aina ya wanawake ambao yeye anawapenda ni ile ni big mama na sio level zenu. Kwa nini? Kwa sababu Baisa anapenda sana mseleleko. Kwa hiyo sasa hivi kapata jimama jingine, ndo anaishi nalo, sio ndo linamhudumia, sijui imetokea tokea nini hapa katikati. Ndo nimepata tetesi kwamba Baisa amezua kizaazaa. Ile jimama limemkuta Baisa sijui na demu gani. Ile jimama kwa hasira zake likamtia bisu yule demu, choma choma, nasikia huko yani oya. Ile mama mpaka sasa hivi lina kesi. Baisa mpaka alipo, mpaka muda huu pale alipokuwa anakaa alikuwa kapangiwa na mama. Yule mama kamtia sasa hizi. Sasa Baisa sasa hivi nasikia anakaa mtaani, sijui kwa washikaji zake gani huko ni Uswahilini. Baisa sio Baisa. Lakini mimi sishangai kwa sababu ndugu yangu yule bwana anazingua sana yani. Anapenda mteremko mno. Na mimi yule nimekaa naye mara nyingi sana namshauri kuhusu maisha. Lakini sijui ndio ujana, sijui nini. Unajua nguvu alizonazo, ushababi alionao angekuwa anautumia kwenye kufanya vitu vya maendeleo, Mbona Tanzania tungekuwa mbali sana.
Baisa wewe unamjua mimi au mwingine? Yaani hivyo vyote unavyovizungumza ni kuhusu Baisa au ni mtu mwingine? Huyu unayemjua mimi?
Baisa ni mjinga sana. Unajua Baisa angekuwa na akili, angekuwa anafanya maendeleo makubwa sana. Yaani ni sawa kwa mfano sisi ambao tuna future, fedha zetu tunafanya miradi mikubwa na nini na nini, lakini Baisa fedha anayoipata maana anaipata kupitia wanawake. Na yeye tena anaitoa kwa wanawake. Kwa hiyo hawezi kuendelea hata siku moja. Umeona? Nikasema kwa sababu we ni msichana mzuri, mrembo, huenda mwenye mawazo ya kuwa mbali kiuchumi na kila kitu. Nikasema nikutoe huku. Baisa hakufanya. Umeona? Unaweza ukanifikiria labda kama na nani, kwa sababu mimi lengo langu ni kutibu moyo wako. Mi napendaga sana kuona watu wana amani, umeona, furaha, watu wanapendana. Lakini sasa sijui na mkosi gani. Yaani umeona mkosi unaopitia wewe, haupati mwanaume mzuri mwenye sifa unazozitaka. Na mimi ndo najikuta hivyo hivyo, yani sipati. Sasa namna ulivyo, afu Baisa anakuchezea, nikikuangalia naona kabisa unafaa kwa matumizi.
Okay. Ndio maana ile lengo lake la kutaka kuniona lilinishtukia mapema. Bora hata nilikataa. Maana sijui kwamba angenipeleka wapi.
Baisa ana tabia mbaya sana. Ikitokea labda ukanipa labda nafasi, mimi faidi mengi naweza nikashindwa, lakini naamini nitatuliza moyo wako kwa sababu najua.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo unaweza nani kama ukanifikiria hata mara mbili mbili, umeona? Kwa sababu mimi napendaga kuwa na malengo na mtu. Alafu mimi nikimpenda mwanamke namsikiliza yeye anataka nini. Nimpe uhuru wa kufanya mambo yake, umeona? Nimpe uhuru wa kufanya starehe zake. Yaani mimi napendaga mwanamke ndo aseme, bwana leo nakuhitaji. Bwana leo naenda huku. Leo naenda. Yaani napenda mwanamke awe na amani. Na mimi niko peke yangu Tanzania.
Sawa, so nikaja nikaingia tena na kwako nikakuta ndivyo sivyo.
Mimi.
Unajua mimi nikishapenda nimependa. Yaani na moyo mdogo. Yaani zaidi ya Piltoni.
Sijawahi dhani kama unaweza ukakutana na mtu ambaye mnafanana baadhi ya vitu. Mimi mwenyewe moyo wangu ni mdogo mno. Yaani kama moyo kangu kadogo dogo. Kwa hiyo naogopaga sana wanawake. Lakini kwa sababu naweka moyo kako kadogo dogo, naamini tutalinda.
Mimi sitofanya hivyo. Ila kikubwa ni kwamba uwe na malengo. Na hayo unayoyazungumza yawe ya kweli. Sio kwamba unazungumza tu ili mradi kuniridhisha alafu ukafanya ndivyo sivyo. Nimepita tu hapa nikusikilize. Nadhani tutaendelea kuongea zaidi.
Sawa. Basi sawa.
Usije ukaniumiza.
Hamna, siwezi. Bahati za hivi sasa mimi nakosea wapi?
Sawa.
Basi asante wewe.
Basi sawa.
Mkizi. Kaka mwenyewe wa utamu.
Nimezoea kuwalambisha.
Nilikuwa nasikia sifa zako mtaani.
Wewe.
Kwamba yule kaka sio poa. Leo nimekuja kujionea mwenyewe.
Ya, kwenye hilo kiukweli namshukuru Mungu amenijalia naweza.
Kwa kweli mashallah. Kwa hiyo vipi? Jimbo siliko wazi, tunaweza tukaendelea eh? Naweza nikajiweka kidogo siku mbili tatu eh? Jimbo liko wazi, tunaweza nikajiweka kidogo eh?
Hilo kulipigia sio haraka haraka hizo. Tulipe muda kidogo.
Kwa nini tulipe muda wakati ni kitu ambacho unakijua mwenyewe kwamba ndio au hapana?
Binadamu sisi, lolote linaweza katokea hapo baadaye. Tulipe muda. Hey, Baisa ni aje?
Fresh mwanangu. Sasa swala lako bado nalipambania eh? Na nashukuru Mungu yule Mage nimeshaweza kukaa naye kikao, alikuja hapa nyumbani kwako, tukakaa sebleni, tukazungumza tuko marefu. Kuna namna ameanza kukuelewa na mimi nitakutumia ushahidi bwana. Kuna picha nilimpiga alikuwa akikaa kwenye kochi hapa, nitakutumia ili uamini kwamba mimi kazi yako naifanya. Bwana niamini, mimi siwezi kukuangusha ndugu yangu. Nitakutumia picha. Haya kaka. Poa.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mshikaji wangu anaitwa Baisa.
Alikuwa anasemaje?
Mwanangu ana gari yake fulani hivi, kwa hiyo anataka kuinywa. Kwa hiyo alikuwa ananiuliza mambo ya dalali nini, na mimi dalali fresh nishapata.
Hivi unaona mimi mjinga eh? Nimekusikia kila kitu ukizungumza hapo. Alafu sasa hivi unakuja tena ulikuwa unaongea na mshikaji wako kuhusu mambo ya udalali. Mambo ya udalali imetoka wapi hapa?
Wewe ukusikia nini?
Nimekusikia kila kitu ulivyokuwa unazungumza pale.
Nilikuwa namwambia picha nitamtumia za gari, kwani nilichokizungumza kibaya ni
Acha kunifanya mimi mjinga bana. Wakati nimekusikia kila kitu afu sasa hivi unakuja tena picha, sio picha za gari, picha za gari zinatoka wapi hapa? Yaani nilikuwa nakuona kaka wa maana. Kumbe una tabia za kipumbavu kiasi hichi.
Basi nisamehe.
Mbona muonekano wako na matendo yako hata hayaendani wewe kaka?
Nisamehe mimi.
Nikusamee kwa lipi? Nikusamee kwa lipi? Kwa ushenzi wako unataka kufanya hapo?
Unaongea sana.
Sio kwamba naongea sana. Wewe ulichokifanya unakiona kizuri?
Unaongea sana.
Ulichokifanya unakiona kizuri?
Unaongea sana bwana, hapa niko kwangu.
Wewe unakiona kizuri ulivyokifanya hapo?
Kwanza usinichanganye uweze kuondoka.
Naondoka ndio.
Tembea. Mimi ndo mkizi bwana. Ushafanya mambo yangu, mimi sina habari na wewe. Tembea.
Mkizi.
Tena.
Vipi, nimemkuta?
Mkizi hayupo.
Amehama au?
Hapana, hajahama. Ila kwa sasa hivi hakai hapa. Vipi? Mbona Unaonekana kama kushangaa hivi. Kaa. Jisikie huru tu, kaa. Wala unaonekana unashangaa sana.
Maana sijazoea kukuta hivi kweli. Nimezoea kuja hapa kukuta pachafu.
Lakini sasa hivi pasafi pasafi. Unajua kwamba kuna utofauti kati ya Baisa na Mkizi. Kwa hiyo kuwa huru na kuwa na amani.
Naona kabisa.
Samahani. Unajua kuongelea nje pale isingeleta maana nzuri kiubinadamu. Na nikasema uingie japo ndani humu tuongee, kwa sababu nahitaji kukujua vizuri, nahitaji kukufahamu kiundani.
Mimi naitwa Rachel. Ni mpenzi wa Mkizi.
Mpenzi ani mpenzi wa Mkizi. Mimi nimefurahi kukufahamu na unakaribishwa muda wowote. Karibu.
Asante. Ila mi ngoja niende siku nyingine.
Siku nyingine. Sawa.
Bye.
Haya, nikusindikize.
Kadabla. Kwani kadabla na wewe unataka kinyonyeo? Nikupe kinyonyeo? Piga vitu hapo. Rasi. Thanks so much. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Naona uko busy.
Nahudumia wateja wangu, si unaona?
Yeah.
Yeah.
Sababu naona.
Ah, nyingine?
Nyingine nataka leta. Nimeshamaliza.
Nikupe kinyonyeo?
Wewe unaonaje?
Unataka kunyonya?
Kwa silipi brother. Juisi tamu jamaa. Safi. Hongera sana. Juisi tamu sana.
Ah, Juisi yangu?
Juisi yako tamu. Juisi yako tamu.
Au na huduma yangu ni nzuri pia? Na huduma yangu Haina shida.
Hivyo hivyo. Nitakupa na tipi.
Karibu sana.
Asante, asante sana. Nimepaona, nimepapenda.
Hapa eh?
Yeah.
Karibu sana na wewe unaweza ukawa unakuja unapata juisi yako.
Nilikwambia kwamba nitakuja. Kwa hiyo nimekuja lakini naona uko busy sana.
Mimi ndio kaka utamu na hapa watu utamu. Karibu sana.
Asante sana. Naona uko busy sana. Nadhani nitakuja next time.
Mbona muongezi juisi huyu ase?
Ila usisahau.
Juisi? Ah, simu.
Sasa mtu mbona ongeze?
Ya, usisahau kunipigia.
Nani mwingine?
Hapa niongeze.
Huduma yangu. Au juisi yangu nzuri.
Juisi yako nzuri.
Juisi yangu nzuri. Sio huduma yangu.
Uko vizuri.
Kwa nimpe nani?
Ni hapa niongeza kidogo. Mbona huoni nani wapi imepungua?
Haya.
Ndugu yangu Mkizi. Mbona umekaa kimya sana? Hata kunipa mrejesho hata Hebu naomba unisikilize ndugu yangu. Sawa. Yani nikuhakikishie tu kwamba yani ukifanikisha kumpata hata mmoja kati yao, hata mmoja tu ndugu yangu, yani nakuhakikishia nina zawadi kubwa sana juu yako. Nakutegemea ndugu yangu. Mzee wa kuwalambisha. Fanya hivyo basi, walambishe kweli sasa, ufanye hivyo. Yaani walambishe kufanya hivyo, maneno mengi maliza hapo ili nipate hata mmoja ndugu yangu. Haya ndugu yangu, nakutegemea basi. Haya. Haya, haya. Haya. Mmoja tu, mmoja tu, kimpata mmoja tu. Kwisha. Ndoa hii unaiona kabisa. Vigelegele unaona, yani.
Mkizi. Mkizi.
Mm. Mm.
Amka kumekucha. Amka kumekucha.
Niache bwana, unanisumbua.
Uko poa lakini?
Mm.
Sikutegemea kama unaweza ukawa fundi kiasi hiki.
Fundi?
Ndio. Yaani umenifanya ni enjoy sana usiku wa leo.
Sio wewe tu, wanawake wote ambao wanapita na Mkizi huwa wanasema hivyo hivyo, kwa sababu sinajijua mimi, najua sikoseagi,
Nilikuwa nasikia tu kwa watu.
najionea karibu.
Unaonaje tukaendelea? Maana mimi mwenzo tayari nimeshanogea.
Kuendelea?
Hey, namaanisha tuwe na mahusiano ya kudumu.
Sijawahi kufanya ujinga kwenye maisha yangu.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani mimi niendelee kudumu kimahusiano nawe?
Maana mimi mwenzo tayari yani sijiwezi hapa nilipo.
Sio upumbavu. Mimi kiukweli mwanamke anayekuja kwenye maya yangu nikishakutumia naacha. Siwezi.
Kwa hiyo ina maana umenichukua mimi unitumie alafu niache?
Sijawahi kurudia. Fugua umeniamsha muda wa kazi.
Mkizi.
Jiandae usepe.
Mkizi, nitakuonyesha. Nitakuonyesha mimi ni nani. Mimi ni mtoto wa mjini. Sasa subiri. Yaani subiri.
Wewe unionyeshe mimi?
Subiri.
Oi, ni aje mwanangu Baisa? Shwari. Shwari mwanangu, nimeamka salama. Sasa mwanangu, mademu wako wagumu. Wagumu kishenzi, ila napambana mwanangu, tutafanikiwa tu. Uzuri nimeshaanza nao kufanya nao vikao taratibu taratibu. Ya wanaelekea vizuri na mimi nitafanikiwa. Mungu atawezesha. Nakupambania ndugu yangu. Siwezi kukuangusha damu yangu. Haya.
Karibu sana.
Asante. Sijui kwa nini nikiwa karibu na wewe nasikia furaha na amani tele.
Hata mimi pia nilikuwa nataka nikwambie hivyo hivyo. Sijui nikikuona yani ninavyokuona ninakuwa na amani nyingi zaidi yako. Unajua nini? Samahani kwa nitakachokiongea kama kitakukwaza ama la. Nilikuwa nataka nifahamu mahusiano yako yako serious kweli?
Mahusiano yangu mimi? Mimi nahitaji mume. Lakini mwenzangu Mkizi kila nikimgusia swala la ndoa hataki kabisa kusikia. Sasa nashindwa kuelewa, sijui ni ujana, sijui ni mtoto.
Unajua changamoto unayopitia wewe, hata mimi napitia changamoto hiyo hiyo. Kiukweli kila mwanamke ambaye labda nikitaka kumwoa ama nikizungumza naye kuhusiana na masuala ya ndoa huwa hakubali. Anachokitaka yeye ni kunitumia tu kwa ajili ya starehe, na mimi kwa sasa hapana. Nimeshakuwa mtu mzima sasa, nahitaji kuwa na familia. Je, upo tayari kuianza hii safari ukiwa na mimi? Namaanisha kwamba uwe mke wangu wa ndoa.
Mimi nilikuwa naomba nikalifikiria kwanza hilo swala, halafu nitakujibu.
Oh, sikatai kukupa muda kwenda kulifikiria hilo swala, ila unajua hata supu huwa inanywewa ikiwa ya moto, ikipoa hata ile ladha ya supu haipo tena.
Yaani wewe maneno vyako. Nimekubali, lakini nahitaji mahusiano serious, nahitaji ndoa. Sitaki habari za kuchezeana wala kusumbuana akili.
Asante Mungu. Mungu, nadhani kilio changu sasa umekisikia. Mungu, machozi yangu yale ambayo nilikuwa nayatoa kwa sababu ya kutafuta mwanamke wa kumuoa, yani nimepata. Asante. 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 Na kuahidi. Yaani labda nikuahidi kitu kimoja, kwamba nitakuwa mwaminifu kwako. Na nakuahidi nitakupenda kutoka ndani ya moyo wangu mpaka pale nitakapoingia hapa chini ya ardhi. Ndio mimi na wewe tutatengana, lakini kimwili tu, japo kiroho nitakuwa na wewe. Asante.
Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakuwa mke sahihi.
Mungu. Mungu. Nakuja, nakuja.
Acha tu mimi leo niende. Nitakuja siku nyingine.
Siku nyingine. Lakini
Bye.
Unakuwa utamu zaidi.
Sawa.
Kama nilivyokuambia hapo awali, naitwa Mkizi, eh? Kaka wa utamu, na walambisha, wananyonya na wanyonyesha, ila wanatumia kinyonyeo kile pale, na utamu wenyewe ni ule pale.
Nashukuru kufahamu. Nilikuwa nasikia Mkizi, Mkizi, lakini sikuwa nafahamu kama ni wewe.
Mimi nilikuwa najua ni lazima uwe umenisikia au uwe unanijua kwa namna yoyote, kwa sababu bebezi wote hapa mjini wanamjua Mkizi na walambisha.
Okay. Nashukuru kufahamu, nashukuru nimekuona. Nakusikiliza.
Long story short, unamjua Baisa?
Yeah. Vizuri sana.
Ni nani yako?
Kwani unataka kujua?
Nikijua nimejua tu.
Na lazima wote wakujua?
Ikibidi, kwa sababu utapata zuri zaidi.
Ni mpenzi wangu. My boyfriend.
Boyfriend?
Yeah.
Boyfriend.
Ndio. Mbona unauliza mara nyingi nyingi? Yeah, ni boyfriend.
Oh, no, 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 no. Boyfriend?
Yeah.
Wanawake mna huruma sana. Unajua, kwa wanaume ambao tunatambua na kuthamini utu wa mwanamke, thamani ya mwanamke, uzuri wa mwanamke, hatuko tayari kusababisha mwanamke afedheheke au aaibike kwa namna yoyote ile. Nikiwa na maana gani? Baisa hakupendi. Mimi ni rafiki yake wa karibu sana. Kaniita akaniambia, ndugu yangu, yule mwanamke ni malaya sana. Anatembea na watu kibao sehemu tofauti tofauti. Nimemchoka, nahitaji kumwacha, lakini sijui nifanyeje. Akazidi kwenda mbali zaidi, akaniambia, kamata nyumba hii hapa yangu, ishi hapa, kamata gari hii, tembelea, shika hizi fedha za kutosha, nenda kamnunue yule mwanamke, fanya unachokitaka sehemu yoyote, alafu uniletee ushahidi, mimi niende nikamwambia umelala na mtu fulani sehemu fulani siku fulani, sikutaki kuanzia leo. Yaani anataka akuache wewe kupitia mimi. Nikamwambia siwezi, sijisikii vizuri.
Yaani maneno yako yamenisurprise unajua. Baisa amenizungumzia mimi hivyo.
Sio kwangu tu, Baisa kutangaza kwa watu tofauti tofauti, wewe ni malaya. Kibinadamu inauma. Nimejisikia vibaya mno, yaani eti mimi nikununue. Kwa nini?
Amekupa hela ununue mimi, si ndio?
Hey, eti mimi nikununue wewe, sio fair.
Amekwambia alafu umpelekee ushahidi, si ndio?
Hey, yani mimi
Naomba ushahidi nimpe mimi.
ushahidi ukampa wewe kivipi sasa?
Alikulipa ulale na mimi. Haina haja kuharibu hela. Twende tukale bure tu. Nitapiga picha then nitakutumia. Ama mimi mwenyewe nitamtumia yeye.
Acha utani bwana. Yaani unanipa mimi bure?
Sasa ametaka ushahidi, si ndio? Haina haja kuharibu hela, si kufanyaje kufanyaje, kila kitu ni kwa gharama yangu mimi.
Mimi siwezi bwana.
So ukiwa na muda utanicheki.
Ngoja kwanza sasa, ngoja. Uko serious kweli unataka kunipa au unanitania? Usije ukawa unanitania afu.
Sikutania.
Sikia sasa. Unajua hizi bahati hazijagi mara mbili. Mimi haina haja sijui siku nyingine nikupigie simu. Mimi hata sasa hivi tunaondoka.
Uko kazini lakini.
Kazi niachie mimi. Ili ni genge la kuwapa watu utamu. Twende nikakupa utamu. Subiri. Oya, fresh. Fresh.
Mambo kaka. Kaka Utamu yuko wapi?
Oh, mimi naona tumsubiri yule kaka Utamu. Maana naona
Na mimi naona hivi sio mbaya, tumsubiri yule yule.
Oa. Faster basi tuseme. Faster basi.
Mbona una haraka hivyo?
Haraka?
Mm.
Haraka ya nini sasa?
Haraka hiyo unayoiharakisha.
Hapana, mimi nilichokuwa nakitaka nimeshamaliza, kwa hiyo tuondoke.
Lakini mimi sijamalizana na wewe.
Hujamalizana na mimi? Mimi nishamalizana na wewe.
Kivipi?
Kumalizana nini?
Kuhusu picha na video.
Ah, hizo picha na video zilikuwa mbwembwe tu. Kweli mimi nilichokuwa nakitaka kwako nishamaliza.
Unasemaje Mkizi?
Mimi ndo kaka Utamu bwana.
Unasemaje Mkizi?
Mimi ndo kaka Utamu.
Oh.
Mm.
Kwa unajifanya mjanja, si ndio?
Mara ngapi sasa? Asante.
Kumbe wewe pia ni wale wale, si ndio?
Hayo wateja.
Nisikilize. Nitakuonyesha mimi ni nani.
Ushanionyesha, nishakuona na nishakujua wewe ni nani.
Bado hujanijua vizuri.
Nipe tena.
Halo. Unajua tayari nimeshakukumbuka kwa dakika chache hizi ulizoondoka.
Nimekumisi pia.
Yaani najihisi ni mtu fulani yule ambaye nimebaki nimekuwa mkiwa.
Kweli mpenzi.
Nikawaza kwa nini umewahi kuondoka hivyo. Najua, lakini basi japo ungebaki ukikaa upande huu nami nikikaa upande huu nikikuangalia napata faraja sana. Amna bwana, rudi basi japo tupike, tuoshe vyombo, tufue, nikikuangalia angalia tu nahisi moyo wangu unataka nikatika. Njoo. Eti. Sawa. Haya. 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 Haya, sawa. Kwaheri.
The number you're calling is busy. Please try again later. Samahani, namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Baisa. Baisa, pokea simu. Baisa, pokea simu. Pokea simu Baisa. Baisa. Pokea simu. Ah! Hey, Baisa, niaje?
Niambie ndugu yangu Mkizi. Niko poa, vipi?
Mimi naendelea vizuri. Ehe. Sikia, kazi ulionipa nimeifanya kwa ukubwa na kwa uzuri kabisa, tena naelekea mwishoni. Na nakuhakikishia muda si mrefu. Nishamaliza tayari kila kitu.
Nisikilize ndugu yangu Mkizi. Hao mademu hebu achana nao. Nimeshapata mtu wa kumuoa.
Umepata mchumba?
Sitisha hilo zoezi kwa sababu kwa sasa siwahitaji tena.
Baisa, acha masiara bwana.
Nimeshapata mtu wa kumuoa.
Uko serious? Umepata mtu? Anapataje mwanamke? Anapataje wakati ni domo zege? Anapataje? Kama amepata mtu, maana yake si watakuja kuishi hapa. Na maana mimi nitatoka nirudi ghetto. Naishije kule wakati tayari nishaanza kujinadi mimi na maisha mazuri? Kajificha wapi mimi? Hii aibu nampa nani? Inakuwaje anapata mtu wakati yule domo zege, si domo zege yule?
Oya. Kama kawa.
Kama kawa inakuwa fresh.
Fresh. Fresh, acha tupige kazi. Nije hiyo mwanangu. Oya, shwari.
Kama kawa.
Naona
Vipi tena mbona unaingia?
fresh. Naona mnahitaji. Ni wapi utamu au sio? Poa mwanangu. Sasa tengeneza nyingine. Tengeneza nyingine. Ehe.
Kama kawaida.
Kama kawa. Fresh. Haina shida, haina shida. Ehe. Naanza na nani?
Hapa bwana, kama kawaida bwana.
Au sio?
Naona unatoka kwenye harakati za mtu mweusi.
Eh bwana. Yap, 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 yap. Brija. Brija.
Unaweka testa zile zile.
Ah, kama kawa. Unaweza ukaionja lakini leo sijaweka sukari nyingi. Yeah. Hiyo kwanza. Na kuzingatia eh? Nakupa eh? Hey, hello. Mambo.
Niko poa, vipi?
Ah, Mkizi hapa kaka wa utamu.
Hivi wewe mtu kwa nini mbishi kiasi hicho? Si nimeshakwambia sina muda wa kuonana na wewe.
Ah ah. Kwani mimi mbona sijaongea kwa ubaya?
Hamna, yaani unaonekana sio mwelewa kabisa. Nimekwambia sina muda wa kuonana na wewe. Tena ikiwezekana leo iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu, unanisumbua.
Sijasema hata lengo, mbona unakuwa mkali hivyo?
Hivi wewe unadhani nani asijua tabia zako? Kila mtu anajua tabia zako, hata mimi nakujua in out. Sasa kwa taarifa yako, naweza kuja hata hapo ofisini kwako nikakutia aibu.
Sikia, sikia. Haina haja wewe kuja ofisini hapa bwana. Basi tufanye, sikia, tufanye hivi yaishe. Umeona yaishe, mimi sikutafuti tena.
Ah, kumbe kuna sehemu ambazo unaziheshimu, alafu sehemu nyingine unafanyia ujinga wako. Sasa mimi nakuja hapo sasa hivi.
Haina haja ya kuja ofisini, mambo ya kuaibishana.
Nisije nini? Wewe si unajifanya chizi, unajifanya uelewi. Sasa ngoja.
Oh, Kreshi. Sikia.
Jomba, vipi, kuna tatizo?
Ah, no, tuna ngoja. Sikia. Ah, shika kwanza. Oh, sikizeni. Huduma leo imeisha.
Ah.
Oh, sikia. Ikitokea mwanamke yote kaja kuniulizia hapa, mwambie nimesafiri.
Kuna tatizo gani?
Tutaongea. Yaani tutaongea ila mwambie nimesafiri.
Fresh.
Ndio, fresh man.
Ila watakuua mwanangu, angalia.
Tumeachwa nao tena.
Kwani nyie si mmeambiwa huduma hamna? Ah, muondokeeni sasa, nataka kufunga sisi. Au kuna video hapa mnaangalia?
Bebe,
Yes.
unajua tunaenda kuianza safari ambayo ni ya ndoto ya maisha yetu, na ni jambo kubwa sana ambalo tunaenda kulifanya. Nataka nikuulize kitu.
Sawa, niulize.
Ni kitu gani ambacho haukipendi kwenye mahusiano na ni kitu gani ambacho nakipenda kwenye mahusiano?
Baby, mimi sipendi uongo. Sipendi utoto mwingi. Sipendi usaliti.
Mm.
Hivyo vitu siviwezi kabisa kabisa.
Oh.
Napenda mume wangu awe mwazi kwangu,
Mm.
uniheshimu.
Mm.
Vitu kama hivyo.
Ah,
Je, wewe vipi? Nini na nini haukipendi?
unataka kujua?
Oh.
Cha kwanza sipendi uongo. Pili, nauchukia sana usaliti. Tatu, dharau. Sijakugeza. Na mimi. Jibu. Na mimi. Na mimi. Mm.
Unapenda nini?
Unataka kujua?
Ndio. Si ndo tumeulizana.
Nakupenda wewe.
Full stop. Ah, mapenzi matamu nikiwa nawe mpenzi, sio ni mwingine wa kufanana na wewe.
Hey, nani? Baisa. Zamida mwanangu. Fresh, sasa sikia. Nisikize kwa makini. Kazi ulinipa kweli nikakubali nikasema nitaiweza. Nimeifanya kadri niwezavyo. Nadhani unanijua vizuri. Sinaga masiara kwenye kazi, lakini nakuchana ukweli. Mwanangu sikiliza. Wale madem malaya. Wale madem malaya, kwa sababu kila dem nilikuwa nikimfuatilia mienendo yake nakutana na wanaume kibao. Wote. Wote mimi nimewafuatilia wote ya. Oya, na ndio maana sasa hakuna mwanamke miongoni mwao aliyekuwa anataka ndoa na wewe, kwa sababu bado wana vitu vingi. Sawa, mimi naachana nao. Fresh. Nitakuja tuyajenge na mengine mengine hapa katikati, maana naona kidogo kuna vitu haviko sawa. Kwa mimi kesho nitakuja.
Nione.
Hata sichat, sina
Unaperuzi wapi? Unaangalia eh? Peruzi. Hapo sawa. Shika.
Na hiyo
Ushike, hamna kuchati. Ushike, hamna kuchati. Niambie mke wangu.
Poa.
Mke wangu mtarajiwa. Leo kuna rafiki yangu anakuja. Nataka nije nikutambulishe. Nakujue, nakufahamu, eh? Kwamba wewe ndiye mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo nataka upike kitu fulani vya amazing. Hata akiondoka abaki na historia yako na kumbukumbu ya kukusifia.
Pike madikodiko.
Upike madikodiko.
Nimpikie.
We so mpikie, utupikie madikodiko mengine ndo unipikie mimi.
Sawa.
Okay, shika sasa. Hii hapa. Uende ukanunue mazagazaga.
Nije nimpikie madikodiko.
Uje upike madikodiko. Au nenda nayo.
Naomba hiyo kanga sasa. Ah, shika simu yako na hiyo shika. Kelele.
Sasa. Acha wewe. Hapa we.
Au ni
We. Hey, vijana wakawii. We, ole wako. Angalia kupita kese. Ah, we, nitakuja kumpiga mtu bastola.
Haya.
Usichelewe.
Sichelewi.
Oh, vipi?
Hey.
Ah ah.
Ah ah, oya.
Acha bwana wewe. Ah ah.
Ah.
Ah, eh.
Ni lile lile au?
Ah, sasa kutakuwa wapi kama somo? Ndo kile kile nilichokikuta.
Oya, pamedamshi.
Pako vizuri sasa hivi.
Mazaga yangu yapo.
Hayo ndo mambo mimi sitaki.
Ah. Au kawi kutoa.
Ah, naanzaje kutoa wewe?
Oa, hongera mwanangu.
Ah, nishazoea lakini mara kwanza mwanangu nilipokuja mwanangu kulikuwa anapiga chafu humu ndani.
Achana naye. Siri
Mtoto wa kiume wewe.
Siri Kabla.
Mwanaume ana hiki. Yaani kabla
Yani niambie ndugu yangu.
sio unaongea ongea tu.
Nisio naongea ongea hata kama nikuta uchafu uchafu. Niambie ndugu yangu.
Uliniambia nije kwa ajili ya chakula cha mchana.
Kwani tatizo liko wapi? Si ndio umefika? Kama umefika, subiria.
Ni uongo. Huo ni uongo bana.
Uongo wala. Mutamu mzee. Umekiona? Chombo hicho. Umekiona? Chombo, mke wangu mtarajiwa huyo hapa. Umeona? Umekiona? Mke yule. Naoa.
Sikia. Njoo tuzungumze.
Ushaanza eh. Wewe mimi nakuja ushaanza.
Njoo, njoo, njoo.
Mbona kwa hivyo wewe? Wewe. Alafu tabia yako hii mimi sielewelewi. Mke wangu. Ngoja nikaongee na ndugu yangu alafu nitarudi.
Sawa.
Sitochelewa.
Sawa.
Wewe ndugu yangu sijui unakuwa kama ukoje yani. Hivi unakuwa ukoje wewe? Hivi una nini wewe?
Oya. Wewe nani yako?
Yaani unaniuliza swali au inakuwaje au ni jeuri tu? Wakati unajua kabisa kwamba huyu ni mke wangu mtarajiwa.
Nimeanza mahusiano lini?
Na huyu ni muda mchache tu, wala sio muda mrefu sana.
Sio wanaume au sio? Alafu wanaume huwa tunaambiana ukweli.
Kweli.
Au sio? Mimi huyu ni manzi wangu.
Huyu.
Na sio manzi tu. Kwani mchumba wangu tumefikia hatua ya ndoa. Lakini kama mmefikia mlipo
Aha.
na kama umeamua unisaliti makusudi ukiwa unajua au hujui, na bariki kishingo upande.
Sio kishingo upande tu, unatakiwa usahau. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sio kile ambacho ulikuwa unachokifanya mimi sikifahamu, nakijua. Unakumbuka nilikupigia simu nikakwambia naomba uachane na hilo zoezi nililokupa, unakumbuka? Nilikuwa najua kila kitu ambacho ulichokuwa unakifanya wewe, kila kitu, kila kitu nafahamu. Sasa na pia nafahamu kuhusu wewe na yeye huyo, mlipotoka mpaka mnapoishia. Wewe si muoaji, wewe haukuwa hapa kwa ajili ya kuoa. Wewe huko hapa ulikuwa kwa ajili ya kuchezea tu. Kwa taarifa yako kwamba naomba tena ukae mbali, yaani ukae naye mbali, kwa sababu nina malengo naye na tayari baadhi ya ndugu washamjua na wanamfahamu. Kwa hiyo nakuomba kaa naye mbali.
Moyo usilalamike sana, sikuwa na cha kupa zaidi ya kupaka mkongo. Akaamua kupendana na waliojiongeza kwa kumpatia hongo. Mule na siku na mchana, akaona ya nini kujiongezea msongo.
Asa ya nini lawama? Sawa mama, na kuacha kuwa huru uko uendako, usinitafute ni kati ya huruma, kaachana na mtu wako, naomba unipe udhuru, nisifatilie maisha yako yote, ninashukuru na samehe bila manung'uniko, kisichoriziki akili kimayawe. Napiga goti na sali kwa Mungu Baba, na wacha gemu niwe shabiki mayawe, nakutakiaga kila la heri mama.